Maana kwamba roho yangu, nafsi yangu imebeba ushirika na Mungu. Ni nguvu natumikia kwa nguvu zangu, lakini bado moyo wangu unaweza ukawa mbali sana. Ndio akatoka nje akaenda. Sasa tunajifunza kwamba adui yangu wa pili ni ushirika wangu. Tunaweza tukakaa na nikafikiri nina ushirika na Mungu, lakini kumbe sina. Sina. Kuna kitu kinaitwa hyper, msisimko wa kwenye nafsi ambao unamfanya mtu asisimke wakati fulani fulani, ama anapoona kitu fulani, anapohisi kitu fulani, anapoambiwa kitu fulani. Sasa msisimko mara nyingi umefananishwa na roho. Yaani nieleze kwa sura hii. Watu wengi wanakuwa hawana ushirika na Mungu, lakini wako kwenye msisimko wa kwenye nafsi wafanyavyo vitu. Aidha wahubiripo, waimbapo, hata anapoomba, hata anapoishi. Mtu anakuwa na msisimko wa kwenye nafsi, lakini roho yake iko mbali na Mungu. Alafu mtu akatafsiri ule msisimko kwamba yuko rohoni. Kuwa rohoni ni kitu chengine, na ushirika kati yetu sisi na Mungu unaunganishwa katika ulimwengu wa roho, sio katika hisia. Hisia za kwenye nafsi haziunganishi ushirika kati ya mtu na Mungu, kwa sababu ushirika wangu na Mungu unaanzia rohoni pale tu mimi nitakuwa nimeingia katika ufalme huo, katika ulimwengu wa roho, ninaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaonekana. Ninaonekana. Naweza nikawa mwenda kanisani mzuri ambaye tuko wengi sasa hivi, na mtumishi asubuhi ametufundisha, amesema wanahesabiwa hata na wale wasioenda mbinguni, wanakatiwa tikiti. Si ametoa na mfano kwamba wewe mtu anasindikiza, wewe unaenda mkatia tikiti. Tuko wengi ndani ya wokovu ambao hatuna ushirika na Mungu, na kutokuwa na ushirika na Mungu ni kizuizi kikubwa cha kumiliki malango ya adui, kwa sababu Petro pale kwenye Mathayo ile sura ya 16, Yesu alipokuwa anazungumza na wale na hao wanafunzi wake, kuanzia ile mstari wa 13 alivyokuwa anauliza, nyie watu wanasema mimi ni nani? Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine u Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa tunaona jinsi ambavyo Huyu akasema, wanafunzi wake wakasema wewe, wengine wanasema wewe Elia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Yeremia, hivyo. Lakini Petro akasema wewe, Yesu sasa akawauliza, nyinyi mwasema mimi ni nani? Kwa sababu alikuwa anatafuta kutambua ya kwamba ametambulika kwao, kwa sababu hatuwezi kumtambua katika ulimwengu wa damu na nyama, bali Kristo Yesu anatambulika kwetu katika ulimwengu wa roho. Tunatambuana katika ulimwengu huo wake wa rohoni. Ndio akataka kujua kwamba hawa watu, mimi mnanitambua mimi kama nani? Nimekaa na nyinyi. Sasa inafika wakati kuna vitu ambavyo inabidi nianze kuviachia kwenu. Lakini mnanitambuaje? Munaelewa nini? Ushirika wenu na mimi ukoje? Nyinyi mwasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Kristo. Hakumtaja kwamba wewe ni Yesu, maanake Yesu si ndio jina lake. Akataja wewe ni Kristo. Yaani Petro aliitaja ile nafasi yake Kristo. Aliitaja kwa sababu aliiona katika ulimwengu wa roho. Huwezi kuitaja, huwezi kusema, yaani nikisema ushirika nitaenda mbali kidogo. Ule ushirika ambao tunaozungumzia sio wa kuomba tu na kuabudu. Tutafika mstari wa 19 anasema anapeana nini? Funguo. Wa kuzishika funguo. Funguo ambazo zitaweza kufungua ufalme wa mbingu. Watu wengi tumechukulia kwamba funguo hizi ambazo tunapewa ni funguo za kufungulia baraka zetu zije. Hapana. Wachana na mambo ya baraka, kwa sababu baraka zilikuwepo. Tumeshajifunza hizo, hata na Jumapili iliyopita tumesema, tukasema hatuwezi, ninaelewa nini mimi? Kwa sababu lazima nitambue zile baraka za rohoni zilizoachiliwa kwa ajili yetu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, hizo za rohoni ambazo kupitia Ibrahimu nikaelezea pia tokea mwanzo kuumbwa kwa dunia kwa mwanadamu na nini Mungu alikuwa amekusudia kwamba tuishi katika namna gani. Sasa kile alichokuwa amekikusudia sasa kimefichwa katika ulimwengu wa damu na nyama, hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama, na hakuna mtu anayeweza kukiishi ama kuyaishi maisha hayo aliyoyakusudia Mungu wakati wa uumbaji, unless otherwise. Mtu huyu amezikamata funguo za ufalme, hizo funguo ambazo Yesu alisema. Ili nini unaenda kufungua sasa? Unaenda kufungulia yale maarifa, ile hekima, zile busara ambazo zimefichwa, zimefungwa, hazitambuliki kwa akili ya kibinadamu na haziwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama, wala hazitafsiriki kwa njia ya maombi. Kuna mtu ameelewa nimesema nini hapa? Hata nikifunga siku 40 haina maana nimekamata funguo za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema tusifunge, nafundisha kitu chengine kabisa. Hata nikifunga siku 600, kwa maana miaka miwili, sitaweza kufungulia hazina ambayo iliwekezwa kwa ajili ya kanisa. Ni pale tu katika ulimwengu wa roho mimi nitaonekana. Na kuonekana kwangu sasa ndo tutapita kwenye hizo hatua. Kuonekana kwangu katika ulimwengu huu ndio katika hizi hatua ambazo tutakazoziangalia ni chache sana, lakini zimebeba umuhimu wake, ambazo tutakazoziangalia ndizo zitakazoweza kufungua ufahamu wangu, ili mimi sasa mtu huyu niliyeokoka niweze kuyaishi yale maisha ambayo Bwana kwa kuja kwake duniani alinirudisha kwenye maisha hayo, yale ya mwanzo kabla ya anguko. Kwa hiyo nitaishi kwa ufahamu huo wa kufahamu yale ambayo yalifichwa sasa hayakuwezekana tena kuonekana Hayakuwezekana tena kutendewa kazi, hayakuwezekana tena kushikwa na wanadamu, hayakuwezekana tena kutumika na wanadamu, mpaka ifike ile siku iliyotimilifu ya kuamriwa kwake Kristo aje. Na alipokuja ndo anasema ninatoa funguo sasa, ambazo atakayekuwa na funguo hizo ataweza kuzijua siri za ufalme. Kuzijua siri za ufalme sio kwamba mimi nikaombe ndio nipokee baraka. Nitajua siri za ufalme kwamba baraka zangu ziko wapi? Ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hilo litafanyika kwa sababu nina ushirika na yeye. Kwa hiyo ushirika wangu na yeye ndio utakaonifikisha hapo. Naweza nikafunga na kuomba na nikaona ile hali ya kwamba nasogelea hapo, lakini sitasogelea kwa sababu nitakapofunga na kuomba ama nitakapoomba, nitakapomsihi Bwana kwa jinsi yoyote ile, lazima iambatane na ushirika. Lazima iambatane na ushirika, kwa sababu ushirika ndio kiunganishi cha kile kilichowekwa kwa ajili yangu, kwa maana kile ninachokwenda kukipokea na mimi ambaye ni mpokeaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ushirika umebeba upana, sio ushirika wa maombi, sio ushirika wa hapana. Ushirika umebeba mapana, maana katika ushirika huo ndiko mahali ambapo kuna siri za ufalme. Na ushirika huo hakuna awezaye kukaa kwenye ushirika kama hayuko kwenye nafasi yake. Na asubuhi tumefundishwa, Mtumishi wa Mungu amesema na sisi kuhusiana na ushirika wa utumishi. Mimi najumuisha sasa, iwe ni kwenye utumishi na kwenye maisha yetu, kwamba ushirika wangu mimi na yeye Kristo ndio utakaonitengenezea mazingira. Hata sijui niseme nini, ninakosa lugha ya kusema, ya kufafanua, lakini niseme tu kwamba ushirika wangu na Kristo Yesu ndio utakaoweza, niseme hivi, mpaka nije nione, mpaka nije nikatambue, mpaka nije nikafahamu habari za rohoni, lazima kwangu kuwe kuko sawa. Na kuweko kwangu sawa ni mahali nitakapokuwa nimethibitika, ama ushirika wangu na yeye umethibitika mbele zake. Ushirika wangu naye ukithibitika mbele zake, ndiposa mlango unakuwa wazi, kunakuwa na access na nafasi ya kuingia na kutoka, ya kuona, ya kuonyeshwa, ya kutambua. Nafikiri hivyo nitakuwa nimetumia lugha sahihi nyepesi. Kwa hiyo nitaweza kuingia na kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlango uko wazi. Ndio maana Yakobo kuna wakati alipolala, akalala usiku, mpaka ndo akapaita, nafikiri ndo alipaita Betheli kama sikosei. Akaona malaika wanapanda, akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni kwamba mlango wake ulikuwa wazi katika ulimwengu wa rohoni kwa ajili ya yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwake. Na yeye sasa alivyokuwa katika maombi, amelala na usingizi, amelala, Bwana akamtokea, akaonyeshwa hali halisi ilivyo katika yeye na ufalme wa Mungu, kwamba mbingu ilikuwa iko wazi kwa ajili yake na mimi na wewe. Kuna siku nilifundisha na nikasema, nimekumbuka. Kuna siku nilifundisha nikasema, sikumbuki nilikuwa nafundisha nini, lakini nikasema haiwezekani mimi ambaye niliyookoka nikawa kazi yangu naona mapepo. Nilisema haiwezekani, lazima kuna mahali nimeunganika nao. Haijalishi kama nanena kwa lugha, haijalishi kwamba Mungu anasema na mimi, lakini pia na shetani pia huwa anasema. Hujigeuza kuwa malaika wa nuru na akasemaga. Lakini ili mradi mimi ni mtu wa kukutana na watu na viumbe wa kuzimu mara kwa mara, Ina maana kuna mahali nafsi yangu imeunganishwa na kule. Kwa hiyo roho yangu imekuwa disconnected, imekatwa katika ulimwengu wa roho wa ufalme wa Mungu. Sasa kama nafsi yangu imeunganishwa na kule, wale watakuwa marafiki zangu. Kwa hiyo mimi badili ya kuwaona malaika nitawaona wao. Badili ya kuiona nuru nitaiona giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anazungumza, anaweza akakuonyesha habari za giza kwamba labda hiki ndio ambacho kinachoendelea. Sisemi hiyo. Kila siku wewe, kila siku itwapo leo, wewe unakutana na wao tu, unakutana na wao tu, unakutana na wao tu. Nafsi ya huyu mtu imeunganishwa kule. Na kama nafsi ya huyu mtu imeunganishwa kule, ina maana kwamba hakuna ushirika kati yake na ufalme wa Mungu. Na kama hakuna ushirika kati yangu mimi na ufalme wa Mungu, ina maana yani hata nikiondoka sasa siendi kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu kitakachoniingiza mimi kule ni ule ushirika ambao tulianzana nao hapa duniani, na bila ushirika huo siwezi kuingia katika ufalme. Na ndio maana tukasoma katika hiyo Mathayo akasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Lakini kwenye hiyo Mathayo 16 tumeona ni jinsi gani ambavyo Yesu Kristo amesema na wanafunzi wake, na akamwambia Petro kwamba si damu na nyama vilivyokufunulia hayo. Si damu na nyama vilivyokufunulia hayo. Maanake haijalishi utakuwa intelligent namna gani, yani utakuwa na ufahamu na akili ya kimwili ya duniani. Kwa maana wewe darasani ulikuwa unashika namba 1, kwa maana wewe ulifaulu, kwa maana wewe una masters, kwa maana wewe sijui una korokoro gani ambayo ufahamu wako ni mkubwa sana. Haijalishi. Ndio hicho alikuwa anamwambia Yesu, anamwambia Petro, si damu na nyama vimekufunulia haya, kwamba haitokani na akili yako unaoweza kufikiri, kwa jinsi gani unavyoweza kuwaza ukawazua, ni kwa namna gani unaweza ukapeleka hivi ukarudisha hivi ukachambua hivi alafu ndo ukaja na neno hili. Si kwa uwerevu wowote ule ambao unaoweza ukapangua ukapanga ukapanga mpaka ukaona kwamba sasa hii nikiipeleka ndiyo sahihi. Si kwa hayo, bali ni Mungu mwenyewe. Sasa hapo, ili Mungu mwenyewe aseme, aachilie, ni pale ushirika wangu na yeye utathibitika kwake. Ukithibitika kwake, nitakuwa nakunywa fresh juice kila siku, fresh milk kila siku. Yaani neno la wakati, neno langu la wakati litakuwa linanitembelea, aidha kupitia Biblia, aidha kupitia mafundisho kama tunavyojifunza, aidha kupitia yeye anasema na mimi. Sitaishi kwa yale yaliyopita, nitaishi kwa yaliyo sasa. Yaani hali ya sasa itatafsiriwa na kutengenezewa mazingira ya neno la sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni maisha yangu, nini kinachotafanyika sasa? Yatatengenezewa mazingira ya sasa, ili yale ushawahi kuona, ili unielewe nasema nini. Ushawahi kuona kwamba kuna jambo limetokea, alafu unasema mimi bwana alikuwa anasema na mimi bwana sikuelewa maana yake nini. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya hili. Umeona eh? Anatengeneza mazingira, anasema kwa ajili ya wakati huo, alafu ule wakati unatokea. Ule wakati unapotokea ameshakutengenezea mazingira ya kukabiliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika.